Gesuma Tulimei, niko kijiji cha Rikebusi, kata ya Nainokanoka. Hiyo hatuwezi kusema sana kwa sababu mimi nimekubali kuhama kwa hiari yangu, ila nimeenda kumuona Msomera. Msomera ni mzuri zaidi ya hapa, kwa sababu kuna kilimo, kuna hospitali, kuna shule na kitu mingi sana yuko huko. Na unajua huku kama ukikaa huku huna hatimiliki, na ukienda Msomera unaenda kupata hatimiliki. Sasa mimi nimekubali kuhama kwa hilo. Hapa ni hifadhi, huwezi kukata miti. Kukata miti ni ngumu, kulima ni ngumu, huwezi kupata. Sasa mimi nimekubali tu kutoka hapa niende Msomera kufuata kilimo.
Nikitisira apa yiok asioki tolapa le 11 neton aa ekiyieu Msomera amu kitisira apa kitu kidol. Nikitabaitie naa sidai Msomera naleng. Amu ore apa ntokitin naaji etii nitu yiok kipuo aadol, akishomo adol ajo eunishoi naa sidai naleng amu eteshetaki sipitali, nesheti nchulei, nikitonyorraitie naleng. Amu
Amesema kwa majina naitwa Napanule Upa. Yeye ameandikisha mwezi wa 11 na amekubali kuhama kwa hiari, lakini yeye amesema ninashukuru kwa sababu nimefika Msomera kwenda kumuona zile mafitu ambayo watu wanasema Msomera wako na manyoka, Msomera hakuna maji, lakini ninashukuru Mungu nimeenda kuona haipo. Nyoka haipo, nyumba halii, kwa sababu watu wanasema manyumba inalia.
Nikitonyorraitie naleng, kitayieutua apa ninye neponu aya yiok amu kitobiko doi naleng. Ore apa nkulie siaitin nikiasita anaa pekipuo asotoki nkera ang indaikin mekure apa kipuoito te ajili elototo kitayieutua kipuo, nemekure naa piiponu aya yiok, kitayieutua niponu aya yiok.
Na amesema nimeshukuru kwa sababu nimeenda kumuona huko na nimependa sana.
Kiruko apa pekipuo amu yiok apa nairuko openy peekisir amu kiyieu nikipuo, meeta oltung'ani otarita yiok.
Na tumekubali kwenda wenyewe, hakuna mtu ambaye amepiga sisi tuandike, lakini tunataka kwenda.
Naitwa Rokoine Tayai Mokotio. Baada ya kuja kuambiwa kwamba kuna sehemu imetengwa na serikali tuhamie, nikatembelea mwenyewe, nikaona, nikafurahi, nikapenda. Nimeona mazingira yanayonifaa niishi na maisha, na watoto wangu niwe na maisha mazuri, kwa sababu hapa naishi kwa shida. Naombeni serikali, fanyeni juu na chini, tekelezeni jibu iwe kweli. Kwe mtupeleke, mtuokoe, mtuokoe. Hapa wanyama wanatusumbua. Mimi juzi nilikuwa na mifugo na ng'ombe mbili, mbogo kaua mmoja, namfuata nani? Conservation nafuatilia nani? Nikabaki na ndama yatima, naye akaja kafa kwa njaa, nitamlelea na nini watoto wangu mpaka niende kibarua kukata majani nini nini, ndio huyo ndama watoto wapate chakula. Sasa ndama atapata wapi? Ndama akafa, hii nimebaki peku.
Kwa majina anaitwa Sindata Ngenyiki Molel, ni mtumishi wa umma, afisa mtendaji wa kijiji cha Kayapos. Pia mimi ni msaliwa wa kata hii ya Nainokanoka, mkazi wa kijiji hiki cha Rikeepusi, kitongoji cha Loresho chini. Pia mimi ni Laigwanani wa mila. Zoezi hili ni kama bahati, Mungu katoa neema kwa wale ambao watatumia fursa hii wakaamua kujiondoa wenyewe kwa hiari yao, ni Mungu kawapa mkono. Na tunamshukuru hata Rais Samia kwa kutu, maana tunaangaliaga Watanzania wengi wanaondolewa, lakini hufidiwi, hujengewi nyumba, hupewi ardhi, unaondolewa na bado wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo sisi watu wa Ngorongoro, mama ametupa upendeleo mkubwa sana. Kitu ambaye mimi ningeomba wangeongeza zile ardhi za kulima ambaye ni ekari 5 kwa ekari 10. Mimi nimefika kule, nimeenda kukagua kwa kufanya survey mimi mwenyewe, nimeuza ng'ombe wangu, nikaenda na vijana wangu kwenda kuona kule. Nilipoona ndipo hapo nikaja kuchukua jukumu la kujiandikisha na familia yangu. Mimi na familia kubwa. Boma langu lote lina watu 24. Nimeamua kutoka. Lakini changamoto zilizonifanya mimi kuondoka ni ng'ombe wangu wamekufa mwaka jana, wamebaki ng'ombe 60. Kwenye hao ng'ombe 60 tumewauza, na mimi ni mzee na watoto ambao wanataka kusoma, watoto wanataka kula. Nikaona hasitoshelezi, ikanibidi niamke nijiandikishe niondoke nikatafute sehemu pa kulima.
Watu wengi katika kijiji changu cha Kayapusi walijiandikisha na waliondoka wenyewe, na mtu ambaye alikuwa anawaandikisha ni mimi ndio nilikuwa nawaandikisha. Wanafika ofisini, nachukua majina yao na yarusha hayo majina yao kwa afisa tarafa, gavana naye anarusha kwenye timu. Timu ndio inakuja kuwafanyia wale watu nini? Tathmini. Kwa hiyo hakuna mtu aliyelazimishwa, na zoezi limeenda kwa hiari na limeenda kiusalama zaidi, kwa amani, na watu wamepata stahiki zao. Mimi nadhani kwa wale ambao nimewaandikisha wote, nilikuwa naelewa fika kwamba ni watu wangu wa kijiji changu cha Kayapus, akiwepo kiongozi wangu ambaye ni ndugu Sami Huho, ambaye yeye ndio wa kwanza kujiandikisha pale. Wametoka pale watu wangu na viongozi, na mimi nawafahamu fika kwamba wale watu ni watu wa kijiji changu cha Kayapusi, ni wasaliwa wa tarafa ya Ngorongoro, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetoka nje ya hifadhi ambayo ameondolewa ndani ya himaya niliyokuwa naitawala mimi.